Tungezaliwa zamani ningesema penzi togwa, ninywe kibarazani tukitafuna maboga, kupanda uwani kibustani cha uyoga, tukishiba biriani bebi tule mboga mboga. Hayo ni baadhi ya maneno ama mashairi ambayo Mbosso ameyaimba kwenye nyimbo namba 5 ama traki namba 5, ambayo traki hiyo inafahamika kwa jina la Yala. Na Mbosso ameonyesha ufundi wa kuenda ama kutocheza mbali na jina lilobeba album. Jina la Definition of Love ndio jina la album. Kwa hiyo albamu nzima amecheza nayo, amecheza humu humu kwenye jina la Definition of Love, hajacheza mbali sana na jina. Kama kufanisha maneno kama hayo, tungezaliwa zamani ningesema penzi togwa. Kwa hiyo maneno kama hayo moja kwa moja unaona ni ufundi wa kuimba mapenzi, na pia hajaweza kucheza mbali sana. Na ukiangalia albamu nzima ni maneno ya kimapenzi tu yote. Hata kuangalia ile nyimbo ambayo ameimba na Njenje, ama nyimbo ambayo ameimba na Spice Diana, nyimbo ambayo ameimba na Lia, zote ni nyimbo za mapenzi. Lakini ziko nyingi ambazo ameimba na Diamond Platnumz, zote mbili by Coco na Karibu, zote mbili ni nyimbo fani za mapenzi. Kwa mfano ile Karibu ni Karibu ambayo ameimba na Diamond Platnumz ni nyimbo ambayo inamkaribisha mtoto hapa duniani, na hii inaonyesha mapenzi sio tu kwa wapendanao, mapenzi yapo aina nyingi, mapenzi kwa mtoto, mapenzi kwa wazazi. Tatizo watu ukiongelea tukisema tu mapenzi ama kupendana, basi watu wanachukulia mapenzi ya upande mmoja, lakini sio hivyo. Na Mbosso ameweka wazi kwenye hii albamu nzima ya Definition of Love, na hasa sasa kwenye hichi kibao cha Yala, yani kacheza mule mule. Okay, mi ni Ken Ali na hii ni Friday News. Usisahau kutufollow kwenye ukurasa wetu wa Instagram kama Friday News. Chao.